Tunasema hapa Bungoma, Weta ndio Papa wa Roma. Na mbunge yoyote Bungoma kwa wabunge 9 ambaye hatasimama na Papa wa Roma, chuma chake kimoto motoni.
Weta ndio tegemeo letu ya Bungoma. Ama nasema uongo? Hapana. Weta ndio baba yetu, na ukikuza Weta umekuza sisi watu wa Bungoma.
Tunasema hatutakubali. Kama ni maandamano kuja katika bunge, tutafika huko. Tunataka wabunge mfanye kazi iliyowapeleka kwa bunge, sio kupigana vita hapa na pale, wala si kupiga spika wetu vita. Weta amesoma, yeye ni lawyer, anajua ile kitu anafanya kwa bunge. Kwa hivyo wabunge mkae rada. President Ruto, tafadhali, tulipiga kura tukakufanyia kila kitu. Yes. Watu wengi hawana kitu, wale walikusupport. Tuko tuna Weta, hatuna mwingine.
Mchezo ambao unaendelea katika serikali kuu, tunaomba heshima ambayo tuliwapea tukiwapea kura irudishwe pande hii. Hatutaki waanze kuvuruka mtoto yetu, na hiyo ndio kiti peke yake ambaye tunaangalia. Huyo ndio baba yetu ya huku, na huyo ndio Weta atakuweko na hatatolewa tena, na sisi hatutakubali. Kama ni maandamano, tutafanya maandamano mpaka Nairobi. Hatutakubali watachezea mtoto yetu wakidhani hako peke yake. Sisi tuko nyuma ya Baba ya Roma. Asante sana.
Kwa President William Samoei Ruto, wakati Weta hakuwa desperate, alikuwa amechaguliwa na watu wa Bungoma kama seneta wa jimbo letu la Bungoma. Wewe ulipokuja Catholic baada ya kupita kura, ukatuomba ukasema sasa nipeni huyu seneta wenu niende na yeye aende kufanya kazi ya usipika. Kumaanisha hakukuwa hana la kufanya, alikuwa kama spika anatuwakilisha. Sasa tunasema hivi, Weta yuko, Weta atakuwepo.